Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Star muziki wa Bongo Flava, lakini pia akiwa mkurugenzi wa record label ya Wasafi WCB, Wasafi Classic Baby, Diamond Platnumz amemtupia dongo bwana hasimu wake wa muda mrefu sana, si mwingine bali ni King Kiba, Ali Kiba, na hii inatokana na wimbo wake, video ya wimbo wake unaokwenda kwa jina la Iyo kupita views za video ya Ali Kiba inayokwenda kwa jina la Jealous. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kati ya video ya Iyo ya Diamond Platnumz, lakini pia video ya Ali Kiba akiwa amemshirikisha Mayakuni, na kwa muda mrefu of course since video hizi zimetoka, Alikiba alionekana kumovertake sana Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alianza kuachia video, aliachia kama leo, alafu Alikiba yeye akaachia kesho yake, lakini Alikiba akaja kumpita Diamond Platnumz kwenye upande mzima wa views. Sasa Diamond Platnumz ameweza kupitia Insta, Sasa Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe kupitia Insta story yake, ujumbe ambao unaonekana kuwa ni dongo kwa hasimu wake huyu wa miaka mingi sana anayefahamika kwa jina la Alikiba. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambayo kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Ishi kijanja bwana na Tecno kwa kutembelea kwenye maduka yote ya Tecno, ujipatie simu hii kali kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia tuko na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Unaweza ukacheki Instagram, hao wanapatikana kama Webline Computers, au sio? Sasa turudi kwenye issue nzima ya Diamond Platnumz na Alikiba. Tunafahamu kwamba ushindani wa Diamond na Alikiba umekuwa ni wa muda mrefu sana, umekuwa ni wa miaka mingi sana. Ni ushindani ambao unapoa, lakini mwisho wa siku unakuja baadaye unaibuka. Tumeona Diamond Platnumz akishindanishwa na watu wengi, let's say kama Harmonize, lakini bado unasema kwamba Simba na Yanga tabaki kuwa wao tu, hata aje Azam aje nani, lakini Simba na Yanga tabaki kuwa Simba na Yanga. Ndo jinsi ambavyo ilivyo kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Watu hawa wamekuwa na ushindani mkubwa sana since wameingia kwenye game. Tunafahamu kwamba Alikiba ndiye mkubwa kwa Diamond Platnumz kwenye swala zima la uwepo kwenye game, na miaka zaidi ya 17 kwa sasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na anatafuta mwaka 18 sasa hivi Alikiba, na Diamond Platnumz ametimiza miaka 10 mwaka juzi ile. So kumekuwa kuna gap ya miaka kwenye kazi, lakini wamekuwa ni washindani wakubwa sana linapokuja kwenye swala zima la biashara, na Diamond Platnumz amekuwa akishindanishwa au akishindana sana Alikiba, na Alikiba mwenyewe amekuwa akijitutumua sana kushindana na Diamond Platnumz, lakini ukiangalia vizuri hata rekodi mbalimbali unakiri kabisa kwamba Diamond Platnumz amemzidi Alikiba, ana tuzo nyingi kuliko Alikiba, anamiliki vitu vya thamani ambavyo vimekuwa exposed kuliko Alikiba, ana vitu vingi ambavyo Alikiba ana, lakini wawili hawa wanabaki kuwa ni wapinzani wa jadi. Sasa kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz aliachia video ya wimbo wake na kwenda kwa jina la Iyo. Of course wimbo huu bwana ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo Diamond Platnumz ameachia kwa mwaka huu 2021, na ngoma hii Diamond Platnumz ni ipo katika maadhi ya mapiano, na Diamond Platnumz aliachia ngoma hii ilikuwa ni wiki tatu zilizopita. Of course ni wiki tatu zilizopita, na ngoma hii ilitoka rasmi, na Diamond alikuwa amewashirikisha mastaa mbalimbali kutoka nchini Afrika Kusini kama Focalistic, Mapala A Jazz pamoja na Ntoshi Gazi. Of course video mpaka sasa ina wiki tatu na imeshafikisha jumla ya watazamaji milioni 7, zaidi ya watazamaji milioni 7, jumla ya watazamaji milioni 7, na ikiwa na wiki tatu, na mpaka sasa iko trending namba 4 kwenye upande mzima wa music. Hizi trending za YouTube kidogo ziko na tofauti. Kuna trending for music alafu kuna ile trending ya overall. Sasa Diamond Platnumz kwenye upande mzima wa music yuko namba 4, na ni ngoma ambayo imetoka siku moja, imetoka leo alafu ya Alikiba ikatoka kesho yake. So imetoka siku moja kabla ya Alikiba kuachia ngoma yake na kwenda kwa jina la Jealous. Alikiba bwana, ngoma yake ya Jealous ilipokelewa vizuri sana na watu wakasema hey, Alikiba amerudi tena upya. Sasa nikwambie tu Alikiba sasa hivi amepitwa na Diamond Platnumz kwenye swala zima la views, na Alikiba akiwa na wiki zake tatu ana views milioni 6 na laki 9. Yeah, ameshapitwa tayari 100,000. Sasa Diamond Platnumz anakuambia kwamba kufeki bana ni kubaya sana. Kufeki ni kubaya sana. Huu unatokana na ujumbe ambao ameandika kupitia kwenye Insta story yake. Diamond Platnumz ame screenshot ile video kutoka YouTube, video yake ya Iyo, na kuandika kwamba acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa, maana feki havidumu na mwisho wake ni aibu. Yes, ame screenshot hiyo video.
kutoka YouTube na kuandika ujumbe huo hapo ambao ameandika kupitia Insta story yake. Na ujumbe huo of course moja kwa moja unaonekana kwenda kwa Alikiba, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, Alikiba alikuwa akishindanishwa sana na Diamond Platnumz haswa kwenye wimbo wa Jealous pamoja na Iyo. Hizi ngoma zimepishana siku moja tu, yani masaa kadhaa tu zimepishana. Ilianza ya Diamond Platnumz, Alikiba akaja kutoa ya kwake kesho yake, lakini kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana, hasa linapokuja kwenye swala zima la views mitandaoni, na Alikiba alikuwa akimkimbiza sana Diamond Platnumz. Ndani ya siku chache akawa na views wengi, akawa trending namba 1. Vitu vingi vilikuwa vimepita kupitia video hii hapa ya Jealous, lakini sasa hivi Diamond Platnumz amesema kwamba yeye ndiye mkubwa na amedhihirisha hilo kwa kufikisha views milioni 7, huku video ya Alikiba ikiwa imestaki kwenye milioni 6 na laki 9. Haijaifikia Diamond Platnumz, na Diamond inazidi kukata upepo. Na Diamond hapa anasema kwamba acha mambo ya kufeki. Sijui sasa anamaanisha kwamba Alikiba ana feki au ndio yale mambo ya kununua views. Diamond Platnumz naye anakuwa muumini sasa hivi na muanga wa wasanii ambao wanalalamika kwamba wenzao wananunua views. We don't know actually, lakini hiko ndo kitu ambacho Diamond Platnumz yeye amekiandika kupitia kwenye Insta story yake. Anawaambia watu waache kufeki, na dongo hili moja kwa moja kila mtu analiona kabisa ni dongo la Alikiba, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali wamekuwa wakishindanisha video zao mbili. Na why Diamond Platnumz screenshot hiyo video kutoka YouTube, video ya Yo, na kuandika ujumbe huu hapo. Of course Alikiba kupitia ngoma hii ya Jealous amekuwa akisemekana kwamba naye ananunua views. Ameingia kwenye skendo hizo bwana Alikiba. Japokuwa kwa miaka mingi sana amekuwa akitajwa kati ya wasanii ambao wanapata views genuine kabisa, wale ambao sio wa kuchakachua, lakini sasa hivi naye Alikiba amekumbwa na hiyo shutuma kwamba Alikiba unanunua views kutokana na views wake kuonekana kupanda kwa kasi sana. Na hata kwa upande wa Harmonize pia ameshakutana sasa, kama huyu ndio ashazoea, kwa sababu Ibra naye ngoma yake iko trending namba 1 for now for music, na ikiwa na views wengi sana, ilipata views milioni 2 ndani ya siku moja tu, sio siku moja, yani within a few hours ikapata views wengi. So watu wakasema hey, why haya mambo yanaendelea? It's like kuna utaratibu kidogo kununua views ambao unaonekana kwa wasanii wetu umeanza. Sasa Diamond ametupa dongo lake kwa Alikiba, na ili ni direct kabisa kwa Alikiba, wala hauwezi ukapepesa macho kwamba Diamond amemdisi sijui Harmonize au amemdisi nani. Hili dongo ni la moja kwa moja ni kwa Alikiba baada ya video zao kuanza kushindanishwa. Tutaona sasa Alikiba naye atajibu nini katika mwendelezo wa hili ambalo linaendelea kwa sasa. Tumefahamu wawili hao wamekuwa na tofauti za muda mrefu, za miaka mingi sana, na kila kukicha tunategemea kwamba labda pengine wataweza kuelewana, lakini mambo yanazidi kuwa magumu na mambo yanazidi kuwa mabaya kati ya wawili hawa. So kuna uwezekano mkubwa sana mapatano ambayo wengi walikuwa wanayaota kwamba Diamond atakuja kupatana na Alikiba ikawa kama vile ni ndoto za Alinacha, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Unaweza ka drop comment yako hapa chini pia kupitia comment box, lakini pia nikujuze tu kwamba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nikiwa napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.